Allah ameficha radhi yake katika maasi. Ukaepukana na maasi unapata radhi ya Allah, ukafanya maasi unakosa radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza Mungu alilificha. Jambo la pili, wa aghafa waliyahu fi khalqihi fala taqirana ahadu minhum, Allah akaficha waja wake wema, vipenzi wake Allah akawaficha katika viumbe. Unaweza ukaikaa ukamwangalia ndugu yako hauelewe daraja yake. Unaweza ukamuona binadamu ukamdharau kwa hali aliyokuwa nayo, lakini akawa ana daraja kubwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tukaambiliwa ya kuwa yeyote utakayemuona mpaka uhakikishe huyu nimemchunguza ni mwenda wazimu, hafai kabisa, basi mdharau. Lakini usiyemjua usimdharau katika viumbe wa Allah. Mungu ameficha waja wake wema katika viumbe wake. Jambo la pili. Jambo la tatu, wa aghafa lailatul Qadri fi ashir al-awakhir min Ramadhan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaficha usiku wa Lailatul Qadri, bimaana usiku wa cheo Allah akauficha katika siku 10 za mwisho. Ndio tukaambiliwa ya kuwa faltamisuha, muitafute Lailatul Qadri ama usiku wa heshima katika siku 10 za mwisho. Ndio kwa maana tunaisoma Suratul Qadri, bimaana sura nzima ya Qur'ani imeteremushwa na Allah kwa kusifia huu usiku. Mungu anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri. Kwa hakika kabla hatujaendelea mbele kuifasiri sura hii Suratul Qadri, Qur'ani kuna asbabi nuzul, kuna sababu ya aya ama sura kuteremka. Qur'ani kuna nasikhu na kuna mansukhu pia. Kuna aya ambazo zilizovunjwa na aya ambazo zilizovunja. Hii iko katika Qur'ani. Sasa Qur'ani lazima mbele uifasiri, ufahamu kwanza asbabi nuzuli yake. Sasa hii Suratul Qadri tunaelewa kila mara, inasomewa na kila mtu, inna anzalnahu fi lailatul Qadri. Hii sura sababu ya kuteremka, iliteremuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa dhakara ana Jibrail alaihi salatu wasalam. Siku moja malaika Jibril alaihi salam alipokuwa anazungumza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada kuwa kama anazungumza na mtume, ndiyo ikawa mazungumzo fulani wanazungumza, akasema ana abedan min ibadi llahi taala yuqalu lahu Shamun fi bani Israil, pana jamaa, pana kipenzi wa Allah, mtu ambaye alikuwa ni muja wa Allah, alikuwa kwa wana wa Israeli akiitwa kwa jina la Shamunul Khazi, Shamun mpiganaji. Huyu jamaa alikuwa kweli kipenzi wa Allah, alikuwa ni katika mawali wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Shamunul Khazi. Sasa huyu jamaa Ghaza al-Kufar, alipigana na makafiri waache kuabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wamwabudu Allah kiasi cha miezi 1000, bimaana miaka 83 na miezi 4 anapigana tu kupigana. Sasa wakana lahu lihyatul jamal, alikuwa na fimbo yenye kuwa na manyoya ya ngamia, ndio anapigana nayo. Hana panga, hana mti, Alikuwa na miti yenye manyoa ya mnyama. Sasa huyu makafiri kila wakijaribu hawamwezi, lakini yeye akipiga tu twa, makafiri kutila allati la tuhsa la adadi, makafiri wanafariki ambapo hesabu yao haiwezi kajulikana. Kwa pigo limoja alikuwa anawaua mpaka wanashindwa kujihesabu. Sasa hawa jamaa wakapanga fikra. Baada ya kupanga fikra, wakasema tutamchukua huyu jamaa namna gani ili tumumalize? Wakasema hapana, bora tupitie mke wake, tumukonfuse mkewe, anaweza akatupatia na yeye. Hawa wanawake, mafitna ya wanawake kama hawa haijaanza leo, imeanza tangu wakati ule. Wakaja kwa mkewe, kamwambia mama, sisi tuna dili na wewe bwana. Dili gani? Tunamtaka mume wako, tutakupatia utajiri ambao hautoumaliza katika maisha yako, bimaana utakuwa ni utajiri wa haki, utajiri wa sawasawa. Mama akasema, mimi ni mwanamke na huyu jamaa ana nguvu, mimi sitomweza. Kasema hapana, ina nutwiki la habel, tutakupatia makamba, wewe utamfunga. Baada ya kumfunga utatuita, tunakuja tunamshika, wewe ni kumfunga tu. Kasema sawa, kama ni kufunga mimi naweza nikafanya. Wakampatia makamba. Mama anaelewa kabisa ni mume wake, akaja na makamba nyumbani akamfunga mumewe usiku. Na huyu mama alikuwa anajifanya Muislamu na huku anaficha ukafiri ndani. Na huyu jamaa aelewe, mume analala usiku, akamfunga mikono, akamfunga na miguu. Sasa huyu jamaa kwa hiyo karama yake akastuka usiku. Alivyostuka akakuta miguu yake na mikono zimefungwa. Akamuuliza mkewe, man shadadani, nani amenifunga? Akamwambia, aha, mume wangu tulia, aliyekufunga ni mimi, nilikuwa nakujaribu tu kuangalia utafanyaje. Kacheka tu. Jamaa kafungua mikono akakata makamba, kamwambia mimi siwezekani na makamba kama haya. Mama kapeleka ripoti kwa wale wa jamaa, umefanya? Nimefanya, lakini jamaa ametoboa. Sasa itakuwaje? Mniongezee nyingine. Wakatoa minyororo za chuma ndio wakampatia aende. Sasa huyu jamaa kwa hikma yake, kana idha antwasa, alikuwa akitoa chafya ndani ya mdomo wake, kwa chafya yake hiyo inatoka maji matamu, maji nzuri, ndio anakunywa. Alikuwa akunywe maji ya mkewe kwa ile faqida taamin, kukosekana na uaminifu. Akaelewa huyu mwisho na mwisho ataniteka nyara. Alikuwa akitoa chafya, maji inatoka mdomoni yenyewe from nowhere, anakunywa. Akisikia njaa, nyama zinatoka kwenye ulimi, anatafuna na kula, anameza. Siku inaendelea, anaendelea na vita. Sasa mama huyu akamwambia wale wa jamaa, huyu jamaa amekata hizo makamba, nileteeni njia nyingine. Wakaleta minyororo za chuma. Mama siku hiyo bwana amelala, ametoka kwa vita, amepiga makafiri, amelala mpaka amejisahau maskini, analala na nguruma, hajielewe, mchoko usingizi. Mama kaja na machuma, minyororo, kamfunga mumewe. Alivyomfunga mumewe miguu na mikono, jamaa kastuka usiku, leo nimefungwa na machuma. Akauliza mke wake, nani tena ambaye kanifunga? Mwanamke hajafunga sura, akacheka tu ya madharau, akasema hapana, tulia mume wangu, yote unayoyaona ni mimi ndio nafanya, na sifanye kwa ubaya, bali na kujaribu kuangalia una nguvu gani. Jamaa akastretch mikono yake, akavunja machuma, minyororo ikakatika katika kama uji. Zilipokatika akaikaa, mama akajifikiria, sasa huyu jamaa makosa aliyofanya Kama vile wanaume wengine. Mwanaume yeyote anapokuwa na mke wake, unapata anazungumza kiolela, anaelewa ya kuwa mimi nikazungumza na mke wangu vile ninavyofanya kazi yangu, vile ninavyochuma, vile ninavyoweka, hii ndiyo maisha. Mpaka mwanamke anaelewa masiri. Hapana, sheria haikubali hata mke wako afahamu siri zako za ndani na nje. Mwelezee mke wako unavyopata pesa, unavyotumia pesa, lakini usimwelezee mke wako mpaka chimbukizi ama undani wa maneno. Ni hatari katika dunia. Huyu jamaa alivyoona mtihani wa pili ameufaulu, akamwambia mke wake, hakuna mtu anayeniweza ila shari hadha. Akamwambia kabisa, mimi hakuna binadamu ananiweza duniani hapa, kwa kuniweza pengine ni nyele zangu hizi. Alikuwa na nyele ndefu, nyele zangu hizi ndiyo siri yangu iko ndani. Mwanamke kajua, oh, that is point. Point ndio hiyo. Manake kumweza huyu jamaa inafaa kumchukua kwa saluni usiku kunyoa nyele. Bwana alipoikaa usiku, maskini analala kama kawaida na nguruma, akastuka. Mwanamke akaamka usiku, akachukua wembe ama kisu, akanyoa nyele, akanyoa pisi 8 za nyele ya mume wake, pisi 4 akafunga miguu, pisi 4 akafunga mikono. Jamaa alivyoamka usubuhi amefungwa tena, amefungwa na nyele. Kufungua mikono hivi kukata haiwezekani, hii leo nyingine. Akashindwa kufungua. Aliposhindwa kufungua, mama akatoka akaenda kawaita wale majeshi, kawaambia leo nimemfaulu, nimemfunga na ameshindwa kufungua. Wakaja wakampata hivyo, wakambeba. Walivyomubeba huyu Shamun al-Ghaz, walivyomubeba wakamwingiza ndani, fadakhaluhu fi madhbahahum, wakamweka katika bucha yao, sehemu ambao wanawapanishi watu au wanapika karibu kuchinja, wakamweka huko. Walivyomweka maskini, wakamkata midomo, wakamkata masikio, wakamtoa mpaka na macho, wakamkata mikono na miguu. Adhabu aliyopata. Sasa alivyopata adhabu hiyo, akaikaa katika maumivu. Fauhi Allahu taala ilaihi biayu shay'in turidu an asna ilaihim, Mungu akamteremshia wahai sehemu hiyo yuko, kasema jamaa amekuadhibu, lakini unatakaje? Ulikuwa unaona ni wafanyaje ili uokolewe na wao? Akaambia Mwenyezi Mungu, mimi naona bora kama ungeliangusha hizi ukuta ambazo tuko ndani yake, majeshi wako hapo, mke wake yuko hapo na yeye yupo, bora ungeliangusha hizi ukuta wafe kabisa, ingelikuwa bora zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu huyu jamaa alikuwa ni katika vipenzi wake, Allah akajibu maombi yake, ukuta hizo zikaanguka zote moja kwa moja, zikaponda ponda watu wote wakafa, na mke wake pia akafa. Faanjahu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu akamuokoa. Allah alipomuokoa katika matatizo hiyo, Mwenyezi Mungu akamuonesha karama ama utukufu wake, akamurejeshea macho yake hivyo ilivyokuwa, akamurejeshea mikono yake, akamurejeshea miguu na midomo yote ikarudi, na masikio ikarudi. Masikio yake iliporudi, kila kiungo kiliporudi, ndio ujamaa akasimama. Faqama yaabudu Allahu Ta'ala, akasimama kama anamwabudu Mwenyezi Mungu usiku na mchana, miezi 1000 anafanya ibada tu usiku na mchana, na mchana anashinda na swaumu. Sasa maswahaba wa Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam waliposikia Mtume anafasiri haya, wa maswahaba fabaku asahabi nabii, maswahaba wengine wakalia machozi ishtiqaqan, wakawa wanatamani bora waelewe kitu gani ambacho wakifanya katika maisha watakuwa kama huyu jamaa.
Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosikia kilio cha maswahaba, ndiyo akateremsha Qur'ani hii, Suratul Qadri ikateremuka, ikamwambia Mtume ya kuwa inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika Qur'ani imeteremshwa katika usiku wa cheo, usiku wa hishma, usiku wa Lailatul Qadri, ndio Qur'ani imeteremka. Lailatul Qadri ni siku moja katika haya masiku 10 ya mwezi wa Ramadhani, masiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Qur'ani imeteremuka kwa Lahawil Mahfudh mara moja ndio imewekewa, lakini Jibril akaiteremusha kwa mtume kiasi cha miaka 23, anakuja nayo kwa mtume. Sasa Qur'ani hiyo imeanza kumteremkia mtume katika usiku wa Lailatul Qadri. Wama adraka ma Lailatul Qadri, kitu gani ambacho kitakujulisha we Muislamu ukaifahamu Lailatul Qadri ni nini? Wacha vile watu wanavyozungumza ya kwao ya kuwa Lailatul Qadri inakuwa kadha, inakuwa kadha, inakuwa kadha. Hapana, Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, usiku huo ukabahatika kufanya ibada ndani yake ni bora kulikoni huyu jamaa aliyefanya ibada miezi 1000. Hii ndio Qur'an inatuambia, ukaujua ule usiku, na ule usiku huo unapatikana katika haya masiku. Qur'ani ilivyoteremuka, ilivyowekewa katika Lahawil Mahfudh katika mwezi wa Shaabani, lakini katika usiku huu wa mwezi wa Ramadhani Qur'ani ikaanza kuteremuka, na Lailatul Qadri ukaitiwa ni usiku wa heshima, sababu ni usiku ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaanza weka oda sasa kwa malaika. Malaika Jibril, kazi yako ni adhabu, kamata sasa kitabu cha adhabu. Mji fulani wamefanya kadha kadha, nenda uwailikishe. Ndio inapangiwa katika usiku, katika masiku haya. Yule ambaye kazi yake ni kunyeshesha mvua ama kuteremusha mvua ama Mikail, anapewa sasa oda, mji fulani katika mwaka huu unabidi upewe mvua kadha kadha na kadha, mvua ya kuvunja miti, mvua ya kuua watu, ama mvua ya kadha na kadha. Yote inapangiwa katika huu usiku wa Lailatul Qadri. Malaika wa kifo anapewa oda watu ambao wote watakufa katika mwaka huu. Ndio Mtume aliulizwa ya kuwa wafu na wazima wengi ni watu gani? Akasema Mtume, wafu ni wengi kuzidia wazima. Wafu ni wengi kuzidia wazima, sababu mtu anaweza akawa ni mzima, anatembea, anavuga gari, anajenga gorofa, anapanga mipango ya kuoa, lakini huko juu ya mbingu wameshaandika fulani maskini ameshakufa, anangoja tu ni time. Katika usiku huu ndio inapangiwa. Kwa hivyo ndio ikatokea ni chance na ni muda ambao muwafaka binadamu atakayejaliwa usiku huo lazima ajikurubishe kwake Mwenyezi Mungu, aifanye ibada. Ona neema ambayo Uislamu tumepewa na Allah. Muislamu unaweza ukaikaa miaka yote, uishi miaka 90. Kwa miaka 90 haujasali miaka 90, pengine umesali miaka 5 tu ama mwaka mmoja ndio umesali. Ikafikia muda maskini mtu anakuwa hata kurukuu hawezi, kiuno kimekuwa kizito, mkojo unatoka fua, anasali bila twahara ama bila udhu. Swala yako inakuwaje? Inakuwa kidogo mtihani. Lakini Mwenyezi Mungu anatoa ofa kwa Muislamu ambaye ataipata mwezi wa Ramadhani akaugundua usiku huo akafanya ibada tu katika usiku huo, unapewa ofa kama mtu aliyesali miaka 1000, miezi 1000, bimaana miaka 83 na miezi 4, ibada yenye kukubalika. Hivi ndivyo tunafunzwa katika Uislamu. Akaendelea Mtume Akasema tanazalul malaikatu wa ruhu fiha, katika usiku huo uteremuka ndani yake malaika. Malaika wanakuwa wengi katika ardhi duniani hapa, malaika wanakuwa wengi, wanazunguka, wanatembea, hasatan milango ya Waislamu. Waislamu ambao wako wanauisha ibada misikitini, Waislamu ambao wanauisha ibada nyumbani, Waislamu ambao wako wanamsabihi Allah, Waislamu ambao wako wanaisoma Qur'ani. Malaika wanatembea katika milango zao, wanawatakia amani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ole wako malaika aelewe, hapa ni kwa Muislamu. Pana Muislamu ambaye ndani ya nyumba yake anaweka Qur'ani kwa radio ama Qur'ani kwa TV, lakini anaikaa yuko anasaga gomba, anaikaa anacheza kadisi usiku mzima. Ole wako muda huo ukupate kwa wakati hiyo. Bora ukupate kama uko na msabi Allah, kama uko unaisoma Qur'an ama unaifanya ibada. Tanazalul malaikatu wa ruhu fiha, uteremuka ndani yake malaika wengi na roho. Roho ambaye anazungumziwa hapa katika Qur'ani imeletewa kilima cha roho mara tatu tofauti, kwa maana tofauti. Kakuta Qur'ani, nazala bi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin. Roho huyu ni malaika Jibril. Ukakuta sehemu nyingine, yauma yaqumu roho wal malaikatu safa. Huu ni malaika mwingine ambaye jina lake ni roho. Pana nafasi nyingine inasema kuwa sijue ruhu inazungumziwa masala ya roho. Hii inakuwa ni roho ambayo binadamu anatembea nayo katika mwili wake. Wayasalunaka ni roho kuli roho min amri rabbi ila akhiri aya. Hiyo ni roho ya mwili wako wewe na mimi. Lakini katika aya hii Mungu akasema anateremuka malaika na roho pamoja na wao. Bimaana huyu roho mwenye kuzungumziwa hapa ni malaika Jibril alayhi salam, ndio anawa escort chairman, ndio afande wa malaika katika usiku huo. Anatembea nao malaika Jibril, ndio wanatembea wanaongozana, twende hapa ni msikitini, twende hapa Muislamu yuko, twende hapa Waislamu wako. Ndio kazi yao, wanatembea kuanzia baada ya swala ya Isha mpaka alfajiri, wako tu wa malaika wanatembea katika ardhi, wanazunguka. Sasa ni bora ikupate Muislamu kama uko unaisoma Qur'ani ama unamsabi Mwenyezi Mungu, inakuwa ni jambo kubwa na ni jambo la kufurahi sana mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wakati huo, wakati faidha adhana munadi subuhi, wakati adhana inatolewa, pengine mathalan ya kwambia watu waache kukula daku, wajiandae kwa kwenda kusali alfajiri. Ikitolewa adhana hiyo, malaika Jibril anatoa munadi sasa, bimaana anaambia malaika kazi kwisha, kazi kwisha. Anasema ya mashara almalaika arrahil arrahil, enyi malaika, safari safari, bimaana turejee tulikotoka, muda wetu wa ardhi imekwisha. Malaika wanasimama imara, wanamwambia malaika Jibril, ma ana bitariki la ardha, hatuwezi tukaiacha ardhi hii hata nalam, mpaka tuelewe mafala lahu bil muslimin min ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hatutotoka wala hatutorudi mpaka tufahamu vile Mwenyezi Mungu ametutuma tuje tuangalie Waislamu wanavyofanya ibada yao, wanavyomsifu Mwenyezi Mungu. Hatuwezi tukarejea mpaka tufahamu nini Mungu amewafanyizia hawa Waislamu tuliowajilia. Kwanza tuelewe. Jibril alayhi salam anawaambia musiwe na wasiwasi, inna Allaha taala, hakika Mwenyezi Mungu nadhara alaihim birahma, Allah anabaki anawaangalia wale Waislamu na jicho la huruma. Wamekesha usiku mzima, Wanamsifu Allah, wanasoma maneno yake. Mwenyezi Mungu anawatizama na jicho la rahma, wa ghafara lahum, na Mwenyezi Mungu anawasamehe, waafu anhum, na anawasamehe wengine kabla hawajataka msamaha. Hivi ndivyo wanafanyiziwa. Lakini akasema illa arba'atu minhum, isipokuwa watu waine, watu waine peke yake. Watu wote wanasamehewa, watu wote wanatizamiwa na rahma, watu wote wanahurumiwa na Mwenyezi Mungu, ila watu waine peke yake tu, peke yake watu waine ama etapu ine ya watu ndio hawasamehewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza akasema Jibril, almudeminul khamru, ni mtu ambaye anayedumu na ulevi. Na tukasema ulevi, alkhamru kulu ma yahmidu al-aqli, ulevi ni kila kitu ambacho kinachochanganya kichwa, ndio ulevi. Haina sherehe, hakuna sherehe ya kusema ni pombe ni hivi ni hivi, lakini ulevi wowote wenye kuchanganya kichwa wote ni ulevi. Ikiwa kama wewe unadumu na njia hiyo, elewa maskini, katika ofa hiyo wewe unakuwa uko outside, hauko miongoni mwa wale watu. Ama mathalan, lakini mimi nimelala sijakunywa wala sijafanya lolote, nimelala tu na watch TV ama naisoma Qur'ani. Lakini ulizo linakuja, fikra yako baada ya Ramadhani ni nini? Si ulikuwa ni mlevi wewe, asili yako ulikuwa ni mlevi. Baadhi ya watu kwanza tumesimamisha, au unajua kwanza tu katika toba, lakini inshallah zimekwisha. Hata nimeenda msikitini leo na ziko zinasonga mbele, zinakwisha, karibu mimi narudi. Madama uko na bimana promise bado iko huko, bado inshallah nyinyi mwenjoy tu, lakini mimi nikirudi ndalipa mwezi mzima yote, atakunywa mpaka jikojolee. Sasa madama bado fikra yako wewe ungaliki na fikra hiyo, mimi niko nakuja, mwambie kidogo, munisamee kidogo, siku kidogo tu. Madama bado promise yako unangoja wakungoje huko, unahesabiriwa kama bado wewe ni mudeminul khamri, bado unadumu na ulevi. Mtu wa kwanza. Mtu wa pili, waaqul walidaini, mtu ambaye hana radhi ya wazazi, mtu ambaye amekosa radhi ya mzazi wake ama amekosana na mzazi. Mathalan, umkosee mzazi katika kile ambacho Mungu anachokitaka, ndio inavyokusudiwa. Sio mzazi alikwambia kuwa unajua sasa sisi wengine hatuna hatufunge, naomba kidogo nisaidie kidogo nipate hata kitulizo ya roho yangu, maanake mimi ni mgonjwa, bimana pombe, bimana bia na mengineo katika ulevi. Kijana akasema kuwa hapana, mimi pombe siwezi nikakununulia, kama hujaninunulia pombe umeniudhi kabisa na sitokusamehe. Hapana, hiyo sio hivyo, sio hivyo. Akusamehe, akasirike, asikasirike, yote anatwanga maji ndani ya kino, haina matatizo, haina matatizo, sababu umempinga kwa kumridhisha Allah. Lakini wewe umkosee mzazi katika njia ya usawa. Mathalani, baba amekwambia mtoto wangu, mimi maisha yangu nimedumu katika ibada, tulivyosema Ijumaa iliyopita, nimedumu katika hivi hivi, fanya hivi, ukampinga baba yako, hapo baba amekasirika, hauna radhi. Wewe ni uncle walidaini, katika usiku huu hauna ofa. Ama mathalan ikatokea mpaka wengine hata wanafikia daraja ya kuweka wazazi wao mkono, anamweka mzazi wake mkono kabisa, anamweka kabisa one two, anamweka baba ama anamweka mama, hakuna radhi. Madama hauna radhi ya wazazi, elewa katika usiku huu ofa hii hauko ndani yake. Na tumesema itokee ni jambo ambalo wewe umemkosea mzazi wako katika njia ya usawa, umkosee katika usawa, lakini usimkosee katika kinyume na mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ankul walidaini, mtu ambaye hana radhi ya wazazi katika njia anayoitaka Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtu wa tatu tunasema ya kuwa almashahin ni mtu ambaye Yeye kabisa bado ibada ya fitna ama nongo baina yake na ndugu yake bado hayajaitoa. Kama wewe umekosana na ndugu yako Muislamu, jirani yako, na munapitana bado salamu hakuna, hii ofa hauko ndani yake. Please, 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 hii ofa hauko ndani yake kabisa. Angalia, na kila mara hata katika Ijumaa hizo za mwisho tumesoma aya ya Qur'ani. Mungu anasema wa intamfu wa intamfu wa intamfu wataghfiru watasfahu, ikiwa kama utasamee. Afwa, pana tofauti ya afwa na ghafara katika tafsiri ya Qur'ani. Afwa ni kumsamehe mtu kabla hajakuomba msamaha, ndio inaitwa afwa. Bimaana wewe ikaa usiseme kuwa mimi nangoja yeye hapa mpaka aje nipigie magoti, mpaka aje nitake msamaha. Kama unangoja binadamu aje akutake msamaha ndio utamsamehe, elewa ya kuwa unaharibu wakati. Afwa ni kumsamehe mtu ambaye hajakutaka msamaha, amekukosea bila kujua ama kwa kujua, lakini mjinga huyu hajui alichokifanya, nimemsamehe. Umesamehe. Ghafara ni aje mbele yako, bwana, naona muda fulani nimezungumza vibaya, nimeteleza, nimekosea, naomba unisamehe, nimekusamehe. Ndio ghafara hiyo. Hiyo ndiyo ghafara. Unaona, sasa Mungu anasema wa intamfu wataghfiru, kama utasamehe mtu kabla hajakutaka msamaha na ukamsamehe baada ya kuomba msamaha. Unaona, watasfahu, na uvute katika roho yako kabisa, vuta, usikumbuke tena. Isikuwe kila baada ya siku mbili, jamaa huyu nilimsamehe, lakini nikikumbuka makosa alinifanyia, hapo sasa jambo lingine haujasamehe. Maana bado unakumbuka makosa. Makosa ni mtu kusamehe na kuvuta kabisa ndani ya roho. Ijapokuwa ndiyo wanasema kwa Waswahili wanasema mwenye kukunya hasahau, anasahau, lakini mwenye kukanyaga huwa hasahau. Sawa, lakini wao usifate mfano hiyo. Ijapokuwa unaweza ukakumbuka, lakini kwa ajili ya Allah vuta kabisa ndani ya roho, usikuwa unakumbuka mpaka ukawa kama unayatamka. Kwa hivyo haya ndiyo mambo, hawa ndiyo watu wanne ambao hawana ofa katika usiku huo wa Lailatul Qadri, katika kumi la mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Tunasema mtu wa kwanza ni mudminul khamru, mwenye kudumu na ulevi. Unaona, mtu wa pili ni qatu rahima, ni mtu ambaye amekata undugu na ndugu yake. Mtu wa tatu almashahin, mtu ambaye anakataa kuongea na ndugu yake wa karibu. Na mtu wa nne ni mtu ambaye anqul walidaini. Kwa hivyo hawa watu wa nne, mimi na wewe tujifikirie tuko katika etapu gani. Lengo la Ramadhani ni kutuacha kuwa clean. Lengo la Ramadhani ni kutuacha kuwa safi. Lakini kama haya madogo madogo yapo, elewa ya kuwa itakuwa ni kazi bure. Hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, man qama lailatul qadri, man swala rak'ataini fi lailatul qadri, atakayesali rakaa mbili tu, rakaa mbili usiku huo ukaswali rakaa mbili, wewe malipo yako ni kama umefanya ibada miezi 1000, bimaana miaka 83 na miezi 4, rakaa mbili tu peke yake. Wa fi dhalika falyatana fasil mutanafisun, mambo ya kheri ndio wapiganie, washindane wenye kushindana. Kwa hivyo hii ni ofa, hizi ni kheri ambazo tumewekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na lazima tuzipupie na tuzitafute. Lakini siku hiyo hautaifahamu mpaka udumu, bimaana ni siku moja tu katika siku 10 za mwisho. Wengine wanasema kuwa 21, 23 ndio leo huyu yuko msikitini leo, kesho haipo, kesho kutwa yupo, eti anatafuta. Hapana, utaruka leo unaenda kesho, kumbe ilikuwa ni leo. Kwa hivyo lazima kwa siku 10 hizi zote Muislamu kila siku usiku ukashindwa kuja msikitini itikafu ama kuja kufanya ibada msikitini, basi nyumbani kwako simama, mulilie Mwenyezi Mungu, mutaki Mungu msamaha yale makosa, uzinifu, ulevi wa pombe, uchawi, urongo na fitna na nini na nini, yote tumebeba, tumeshindwa kuacha. Tumulilie Allah tujalie tuyaache. Hii ndio nafasi tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.